Es Salaam stand up, ndivyo ambavyo Chidi Benz amekuja kuperform leo kwenye siku ya GSM Day ambapo Yanga wakiwa wamevaana na Medeama. Kubwa zaidi, Yanga wamepata ushindi wa mabao 3-0. MZEE wa UTOPOLO, Dar es Salaam umesimama eh?
Dar es Salaam stand up eti kutwa handsome. Dar es Salaam forever. Nilikwambiaje pale nje? Nilikwambia leo nakwenda kudondosha pira kiangazi. Wewe mwenyewe umeshuhudia pira kiangazi. Yanga kwa pira inaocheza ni halali yake Simbilisi kufa tano. Yako halali yake kabisa Simbilisi kufa tano. Angalia pira nililodondosha ndani huko. Ni pira kiangazi, pira kifulufumbe. Alafu kuna mpuzi mmoja kashalewa Wanzoki anakuja kutufananisha na sisi ndugu yangu. Watuombe radhi ndugu zangu. Pasi napiga pasi kama milioni 2 hivi na nusu. Angalia pasi nimepiga pasi ngapi ndani huko? Pasi kama milioni 2.5. Kona nimepiga 70. Angalia umilikaji wa mpira wazungu wanaita position. Nimemiliki position kama 1600. Aishi mpaka ishi. Walikuwa wanasema kwamba sisi tunapepea huko chini. Sasa hivi unapepea kama kumbi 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 kule juu kule. Niko nafasi ya pili. Sasa hivi nawawashia indicator waliokuwepo juu kule. Nani alali kule? Namwashia indicator nampumulia namna hii. Namna hii. Kwa hiyo mwambieni yule aje leo nipiga tatu yule. Yule nakuja kumuivisha kama ubwabwa. Na huyu Medeama huyu nilikuwa nasema ametoaje sare na mimi huyu kwake kule. Nitakuja kumuuliza hapa atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Nilimwambia hii ni chocho wapitaji. Bwana kakatiza. Sasa kakatiza kwenye chocho ambayo nimepiga stop order kwamba hakuna kupita. Yeye kakatiza. Baada ya kupita sasa nikakutana nacho sasa. Nishamgea kibajaji ndani huko. Sasa sielewi hicho kibajaji anaenda nacho wapi. Hii ndio Yanga pila Gamondi pila Argentina. Hatuna na mimi nitakushangaa. GSM leo ndo nani? Wewe GSM Day. Inakuwaje si fly fly shekha? Sasa hivi anamwagilia moyo. Anamwagilia moyo. Bwana. Kwa hiyo tuseme kwamba wale watoto wa Modi watu waache kwanza. Hatuwezi kulingana na magoli yao ya papatu papatu. Mtu anashinda magoli mawili, hata mjumbe wa nyumba kumi hajui kama watoto wa Modi ameshinda. Angalia leo huko Putin akasha comment na kulike very good Yanga, very good Yanga. Nakwambia kwenye michuano hii nakwenda kutangaza kihama. Nakwambia nakwenda kutangaza kihama. Yaani sasa hivi napumua na washa kama upepo mimi. Na hivi ninavyosimama ligi nani klabu bingwa hii, moyo wangu unasikitika mimi. Nataka nimje nimdukunyue yule nani yule. Alonipiga tatu yule. Yule nakuja mama. Yaani yule nakuja kumuivisha kama ubwabwa. Unajua ubwabwa unavyoiva na upalia mkaa unaiva juu na chini yule. Nimekwambia kati ya watu ambao na hasira nao, bwana wale viumbe. Na hizo akiziona hizi clip ambazo nimetandaza soka, nimemiliki mpira kama asilimia 8,000 hivi. Bwana na sidhani kama anaweza kuja hapa. Ila kitia maguu tu kwenye chochoro hili la watu ambao wapitaji, bwana nampa onyo kali. Akiingia tu nakuja kumpa naye vyake. Unaona?
MZEE wa UTOPOLO, majirani wanasema mmezoea bure. Yaani leo ilikuwa ni siku ya bure kama mkutano wa Injili.
Kilichowauma kwamba tulipiga marufuku, tuliwapa stop order, hamna kuja hapa. Na nguo zao nyekundu nyekundu wanaenda wapi? Ndio kinachowauma. Wewe, tuliwapa onyo. Sasa ngoja. Alafu niwaambie waandishi wa habari, wale watoto wanavyozungumza, angalia na muda walioongea. Jana amezungumza saa 12, ashakunywa mkangafu na Wanzuki, kuna bora hapa. Mimi kwenye kadi yangu imesoma kabisa. Rais wa yote Tanzania, injinia kakulipia 5,000 mzunguko. Sasa piga mahesabu, uwanja unajaza mashabiki wangapi? 60,000. Piga mahesabu 5,000 mara 60 mara 60,000 shilingi ngapi? Alafu piga mahesabu watu wamekuja 50 tu jana. Watu 50 piga 3,000 mara 50 unapata shilingi ngapi? Wala watoto hawana hela. Sasa hivi kwani Yanga mara ya kwanza kufanya kitu free? Hii wametupa GSM order nani offer kwamba tunawapongeza kwa kazi mashabiki mnaoifanya. Kwa tunawapongeza. Kesho kiingilio chenu jezi. Watoto wa Mudi tangia waanze katika nchi kushiriki ligi kuu hii hawajawahi kufanya. Wanawakamua wale watoto, wanawaambia kama nini? Kile kikombe cha kausha damu kile. Kila siku wanawakamua tu kaka kausha damu. Wana hela, tatizo wana hela za ukoo. Mudi mpaka waite mjomba, babu, shangazi kwamba jamani tuwape bure tuwape bure. Akikata mmoja hela itoki. Sasa kuna mwekezaji. Hawa ndio Yanga. Waambieni tu hapo hii sio sasa hivi. Mpaka kwenye ligi kuu tunakwenda kupeleka, kama una jezi ya Yanga no kuingia. Twende tukawawambe wengine tena.